Alright, siku ya jana Harmonize aliweza kumtambulisha mtoto wake kwa jina la Zuu Zuleha. Jana kwa kupitia Instagram akaunti yake aliweka wazi kuwa na mtoto huyo na alidai kwamba amemficha muda mrefu sana. Kwa hivyo siku ya jana akaomba msamaha na kuomba watu wamtambue Zuu kama mwanaye. Ishu ilikuja kugeuka pale ambapo Sarah alidai kwamba yule sio mtoto halali wa Harmonize na alionyesha uthibitisho wote ambao unaonyesha kwamba Harmonize aliweza kupima DNA na kugundua kwamba yule sio mtoto wake. Sarah alidai kwamba Harmonize anang'ang'aniza kwamba yule ni mwanaye. Siku ya leo tena Sarah ameandika ujumbe mrefu sana, amemwandikia Harmonize na ujumbe huu unasomeka kama ifuatavyo: Niliolewa na wewe sababu nilikupenda. Ulikuwa kila kitu kwangu na nilikuchagua kama ulivyokuwa na nikakupa mapenzi yangu yote na nilijitahidi kukupa furaha ambayo wewe hukuweza kunipatia. Siku baada ya siku nimekuja kugundua kuwa upo tofauti kabisa na hauna adabu kwa mtu yoyote. Na hukujua kumtunza mwanamke kama mimi au kujivunia kuwa na mtu ambaye amekupa maisha mazuri, na hujui kuheshimu watu waliokupenda na waliokuwa wanakusupport. Muda mwingi unagundua kuwa wewe ni muongo na bandia kwa kila kitu. Nimepitia mengi kwenye mahusiano haya na ndoa, na kama nikiweka yote hapa kila mtu atashangaa sababu unasuka tofauti kabisa. Siku zote unavaa kinyago usoni pako. Sina hata maneno mengi ya kusema kwa sasa. Hujawahi kunishukuru hata siku moja, kwani niliyokufanyia na sasa umechelewa. Maisha yatakufundisha somo ambalo unastahili kwa vitu vyote ulivyonifanyia, na kwa sasa nitazingatia maisha yangu. Ubarikiwe, na sasa upo na muda wa kuwa na mwanamke yeyote umkutaye njiani. Kwa hivyo huu ni ujumbe ambao Sarah amemwandikia Harmonize. Je, kwa kupitia hiki Sarah na Harmonize wameachana au kwa kupitia hiki ni ujumbe ambao labda kwenye wimbo ambao Harmonize anakaribia kutoa? Tusubiri mengi, kaa karibu na Nac Media YouTube, lakini pia kaa karibu na Instagram ya Nac Media. R5 guys.